Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Cutting Master hapa Sinza, tuko na COXDAWAYAO mkali kabisa huyo hapa ku comment mbalimbali zote ambazo huwa zina trend, mnyama kabisa huyo hapa. Inakuwaje?
Kama kawa una shwari kabisa.
Uko vizuri? Bwana mzee, unajua una shughuli nyingi sana hapa mjini, lakini wengi wamekufahamu kupitia comments zako ambazo huwa una comment katika peji mbalimbali za mitandao ya kijamii. Unahisi kwa nini nimekuwa hivyo?
Mimi kweli na shughuli nyingi na vitu vingi, sema imetokea sasa baadaye sasa watu wanapenda comments zangu kama unavyoona. Yaani hata post hiyo saa 10 usiku mimi comment unaona reply zile. Ana watu wanapenda sana comment zangu. Hata nilipokuwa online sasa hivi hapa nipo hapa sasa hivi. DM imejaa message kibao, watu wanione Instagram. Wanataka comment zangu. Watu wanapenda hicho kitu yani.
Kwa comment nyingi za watu huwa zina wanajaa wakidai kwamba ucomment kwenye page mbalimbali au unakuwa?
Napigiwa hadi simu muda mwingine natumia hadi bando, huwezi amini.
Unaziona bado?
Natumia bando. Kwa sina bando, sina bando na yaani hata nikijibu sina bando. Natumia bando mara nyingi. Watu wanapenda sana.
Ili comment tu basi.
Ni comment tu basi. Wanapenda sana comment zangu.
Yaani furaha yako hiyo ukiwa na comment mambo kama yale, au ni unajikuta tu kwa sababu tayari ushakuwa COXDAWAYAO ndio maana unakuwa na comment vile?
Naishi nishakuwa kilema kwa sababu mimi nimeweza kufanya mambo sio Instagram, watu wanajua wewe bado wanajua mimi nimeanza Facebook unajua. Mimi nilikuwa star Facebook hapa sijaona bani, si hapa Tanzania sijaona kwa sababu ya mambo hayo. Kwa taarifa ya Insta ni kitu ambacho mimi sasa kama sasa comment sasa hivi nitulie. Ila siwezi. Na sasa yani mikono yangu inavimba nisipo comment kwenye post, yani kuna post nikiwa kabisa naona kabisa hapa na comment.
Usipo comment mkono unavimba.
Mikono yangu inavimba, huwa naumwa.
Unauma kabisa.
Yaani mimi nisiposhika simu nusu saa naumwa. Nisiposhika simu comment naumwa.
Kwa hiyo ulianza kama kwenye Facebook ndo maana.
Mimi nilikuwa ni Facebook nilikuwa noma, sio Insta, Facebook mimi nilikuwa noma. Sababu nilikuwa mtunzi wa story, comment nini yani. Yaani mambo nimeanza Facebook, hapo sijifanyishi. Hicho kitu kipo ni kwenye siri nikwambiaje. Ndio maana unaona mimi naweza nika comment tofauti kwenye post hata 100. Na zote watu wakacheka wakafurahi. Sio kama nimeandaa yani kitu ambacho tayari ninacho yani. Nikiona post kisha na comment.
Wewe kumbe sio mchekeshaji, yani mchekeshaji kwenye comment.
Mimi kuongea sijui hapa mimi na force hapa. Mimi najua kutype. Najua kutype wewe.
Umenufaika na nini na hizo comment zako ambazo huwa mara nyingi watu wanafurahi sana wakiona comment wewe ndo wanaenjoy yani?
Vitu vingi sana. Kwanza yani nafasi ya biashara, nimejua na watu wengi. Napata yani sidanganyi, napata hela, napata dili, baadhi ya dili napata. Sema dili ninazopata mimi sio dili sasa nijitangaze Insta, bado sijapata hizo. Nikipata nitaweka na dili zile ambazo za unajua zile. Napata dili ambazo sisi tupost si Insta za kawaida. Alafu pia kuna watu ambao wamenipenda kwa sababu comment zangu. Kwenye au kwenye page za michezo za Simba zile nipata watu anapenda comment zako. Mtu ananunua vitu kwa sababu nini? Kuna watu mimi na duka Tabata pale. Watu wanakuja dukani kwangu hivi wanione tu, wanione wewe mtu anakuja dukani ananunua hata boxer tu afa anacheka sana. Napenda comment zako, mtu anakuja duka sababu nini? Comment. Mtu anakuja dukani anione tu, afurahi, ananunua hata t-shirt, yani napata yani sidanganyi hizi comment mimi zinanipa hela. Kumbe na comment sio kama sometimes muone nafanya hicho kitu nipata followers wengi, nipata marafiki wengi, nipata wateja wengi, napendwa kwa sababu ya comment zangu na watu.
Okay, Coxy, mi swali langu nitaka kujua kwamba ishawahi kutokea comment ya kuletea noma labda kwa mastaa au kwa taasisi mbalimbali?
Mara nyingi sana. Hapa ninavyowaambia hapa juzi tu hapa. Nimepata bongo moja na noma juzi kwa mikia jana. Ndio jana nilipoa. Kitenge, Maulidi Kitenge. Bonge moja noma.
Kuletea noma. Sisi ilikuwa nini, ulimtukana au ulifanya nini?
Nilicomment kwa kwenye page ya Wasafi, kwa hiyo aliongea kuhusu Makonda. Baadaye nilicomment kwa Makonda ile ile issue. Wakanipata DM familia yake nadhani. Wamenimind sana.
Katika comment yake ulikuwa umemention yeye Maulidi au ulimention jina lake?
Comment mimi comment yangu iko hivi, mimi post kitu. Hata tumia comment, mimi comment kwa yangu inaonekana. Hata tumia comment tumia 4. Mimi ni comment tu yani yangu inaonekana.
Tofauti na Maulidi kuna nyingine ambayo ishakuletea noma huko wewe.
Nyingi sana. Wasanii wengi sana wakubwa. Mimi kwanza wasanii wengi wameniblock. Diamond kale block, wakina Wema, wasanii wengi wameniblock. Hapo sio wengi
Wengi wakubwa wamekublock.
Diamond
sana. Diamond, Wema, sio kina Zari. Sio na kina nani hawa?
Harmonize amekublock.
Okay, nani?
Harmonize.
Harmonize mtu ambaye mimi sije ku. Umeelewa?
kuna siku nini Diamond alikublock?
Comment is comment. Wasanii wengi sana, hawa kina Malaika, sio kina yaani wanawake wa maarufu maarufu Instagram, sio kina Naya, wengi wameniblock. Yaani hawajanizoea, mimi na comment for fun. Huwa sipo serious. Ila watu wengine wanachukulia serious. Wengine polisi sio nini. Hadi Arabi mtu ashatolea Arabi DM.
Hivi zile comment zako unavyozionaga wewe before huja comment, wewe unahisi kwamba hichi ninacho comment kinaweza kuumiza au kufurahisha?
Ndio hiyo ya juzi hiyo. Ni kwa Makonda, sababu ni comment kawaida ila nilikuwa reply zimekuwa nyingi sana. Unajua sasa itakuwa issue. Na kweli nimefika Kariakoo tu naingia simu yangu hivi. No DM. Message moja na.
Kuna star yote amekublock ambaye mkikutana naye mnazungumza vizuri, lakini kwenye Instagram ndo hataki ucomment?
Wengi wameniblock hapo kwa sababu live hivi nikiongelea wananitoa block, wengi wananitoa block.
Dogo Janja Nure aliniblock hapa akanipiga simu ya vitisho. Dogo Janja, ila baadaye tukaonana.
Dogo Janja.
Tumekuwa wana washikaji sana, yani washikaji sana. Ashajua yule Cox anafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani, Cox anafanya for fun. Mimi sio serious mwanangu. Mimi watu na comment wanangu na comment wana mind kwa live, yani wanajua siko serious. Ni kitu ambacho mimi napenda yani enjoy. Mimi boss wangu mwenyewe anakwambia ujue kwenye page yake boss wangu. Ana mind ila yeye.
Okay, sawa, sio tunakushukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.